Mzimu Kishoka unasema ipo damu ya mtu mmoja ambaye ikipatikana basi wanafunzi wenzake na RK watatoka salama katika jumba hilo la mizimu. Na muda huo Mr. Makofi ambaye damu yake ndiyo ambayo inahitajika ameanza kustukia mchongo au harakati za mkewe na rafiki yake kuhusu mpango wa siri. Je, unadhani huyo rafiki yake ambaye amegunduliwa atakuwa salama? Yaani huyu mke wa Mr. Makofi ameshagundua kwamba shosti yake anataka kufanya njanja ili aweze kutoa taarifa fulani kwa sababu amemkabidhi namba. Je, atamuacha awe salama? Na vipi hatima ya hawa wanawake wawili baada ya Mr. Makofi kuwa ameshashuhudia kwamba kuna jambo la siri ambalo linaendelea? Halafu RK leo hii amemjuza Happy kuhusu rozali yake kuwa na ulinzi juu ya mashetani na mizimu. Je, vipi hapo kama mzimu ukamwingia Happy na kumshawishi aivue rozali ya RK na kuificha pahala? Yaweke akilini matukio hayo, then nitakujuza kwa fakti za maana hapo baadaye. Kwanza tuanzie hapa. Hili tukio la RK kuzungumza na mzimu ni tukio la maono. Nasema hivyo kwa fakti kadhaa. Kwanza, angalia mazingira ya picha yalivyo, jinsi ambavyo yanaonekana, I mean. So uhalisia wa mwonekano halisi wa pale, yani kwa kifupi ipo hivi. Unaweza kunielewa zaidi punde nikikupatia hii analysis. Ukifuatilia matukio kadhaa ambayo RK amekuwa akiona ndoto, huwa na mazingira tofauti na uhalisia wa mazingira ambayo tunayaona. Mfano, hapa kunaonekana kuna giza kiasi katika hili eneo, na sio hilo tu, bali hata mazingira ya ndoto ambazo RK huwa anaziota huwa tofauti na mazingira halisi ambayo huonekana kwenye wrong house. So kwa fakti hiyo tukubaliane juu ya mambo mawili. Jambo la kwanza, kama ni ndoto au maono, basi RK anao mtihani mkubwa wa kupambana na lugha ambayo alikuwa anaambiwa, maana hatujui tafsiri yake ni ipi, ingawa sisi tumeona kupitia caption kwa tafsiri ya lugha ambayo mzimu ulikuwa unaongea. Muda huo kumbuka kwamba kuna ndoto au maono ambayo RK aliyaona yakimjuza kuhusu njia ya wao kutoka pale salama, na ndoto hiyo ama maono hayo yalihusishwa na uwepo wa mganga kwenye hiyo ndoto. Sasa mtu huyo tunakumbuka kabisa hakufanikiwa kuisema njia ya wao kutoka pale salama. Sasa punde RK akija kujua kwamba ili watoke pale salama kuna damu ya mtu inahitajika na mtu huyo anabidi atolewe kafara, na bahati mbaya ndugu wa huyo mtu mwanafunzi wake yupo humo ndani, kwa maana kwenye jengo la wrong house, na ni mwanafunzi, hapo itakuwaje? Lakini pia huyo kijana ambaye ni mtoto wa marehemu na dada yake na Mr. Makofi ni yupi huyo? Ukute tayari alishaonjwa kichwa zamani sana. Je, baada ya mtu huyo kwa maana ya Mr. Makofi kutolewa kafara, hawa wanafunzi waliopotea watarudi katika hali ya kawaida ama itakuwaje? Ukute hii yote ni ndoto. Then jambo la pili, kama hili tukio ambalo RK analiona hapa kwa maana ya haya mazungumzo na mzimu ikawa sio ndoto au maono tunasema, basi Happy huko aliko anaweza kuwa amekumbatia ukuta kujificha akihofia kupeperushwa na mzimu. Anyway, ni utani tu. Tuingie kwenye prediction review ya pili, na imani prediction review ya kwanza umeelewa kuhusu matukio fulani yenye utata. Mara ya mwisho mke wa Mr. Makofi na shosti yake wameishia kwenye mazungumzo mabaya ambayo hayatupatii majibu stahiki kwamba ni yapi maamuzi ya mke wa Mr. Makofi mbele ya shosti yake. Tayari ameshagundua kuwa anataka kumsaliti aidha kwa kufanya naye mawasiliano na kufichua siri zao, au anataka kumrubuni kuwa mume wake au mpenzi wake. Sasa kabla hawajaondoka hili eneo, hatujui kwamba ni nini ambacho kinakuja kutokea, lakini huyu mke wa Mr. Makofi anaweza kuchukua majukumu mawili, moja kati yake linaweza kuwa ni sababu aidha kumteka na kufanya mawasiliano hayo yakashinda kufanikiwa kwenda kwa mume wake, au akamteka na kumuua. Nasema hivyo kwa sababu kama akimwacha aondoke kisha huyo mwanamke akaachwa huru, lazima atafanya mawasiliano na mume wake Mr. Makofi. Na kama akimpokonya simu na laini kuzuia mawasiliano, bado atanunua simu mpya na kurenew line na kufanya mawasiliano kama kawaida. Na kama haitoshi, nyumbani anapajua lazima atafika kumtafuta huyo mwanaume na akafanya mazungumzo. Kwa hiyo mbinu zote hizi solution yake ni huyu mwanamke kutekwa na kuuawa. Akiuawa na kutokea kutafutwa, na bahati mbaya Mr. Makofi akawa anahisi kwamba mke wake ndio sababu na muda huo hampendi, hapo inakuwaje?
Muda huo huenda huyu mwanamke akawa na msaada mkubwa sana katika kupatikana kwa mbinu ya kumuua huyu mwanaume, kwa maana Mr. Makofi, baada ya kumlaghai kimahusiano. Japo hii safari ambayo wao walikuwa wameipanga hatujui walikuwa wakielekea wapi na kufanya kitu gani. Then prediction ya review yetu ya tatu, Beni tayari akili zake zimeamka na anaamini kuwa kumbe mzimu ndio unafanya haya yote. Sasa ataungana na RK ili kujua namna ya wao kupona, au bado wazo lake la kumuua RK na kumuhisi kuwa ni mchawi bado liko pale pale, na akiamini kwamba RK anayafanya hayo yote kwa kivuli cha kuyaficha maovu yake ya kichawi. Na kibaya zaidi ambacho kinanipatia wasiwasi leo hii, kuna hii situation ya Happy kujuzwa kuhusu Rosali ya RK kuwa na nguvu za kuzuia majini na mizimu. Sasa Happy anaiwazia nini Rosali hiyo baada ya kuambiwa hivyo? Perfect. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Wrong House series, ambapo ndani ya video hii nitakufahamisha au kukujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda. Unachostahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Chinga Media mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu. Bila ya hivyo utakuwa na ugumu kiasi kuelewa kipi ambacho kinaendelea, hasa kama wewe ni mgeni na Kibox Media pamoja na Wrong House series, kuelewa itakuwa ni ngumu, lakini mimi nipo hapa, usijali. Timothy nitakupatia kile ambacho unastahili kwa ufasaha zaidi na kukunoa ubongo. But if possible, fuata maelekezo ili uweze kuelewa kwa upana zaidi ya hapa. Muda sio rafiki mzuri wa kukaa na kukaanga naye sumu, anaweza kukua. Hebu twende kazi. Nimependa sana jokes za Ben au comedy za Ben, japokuwa alikuwa anazungumza katika namna ya kutaka kujua, je, Ben kimemramba sana au kidogo? Sasa kama hujacheka kwenye hii scene, da, utakuwa hutaki kuishi maisha marefu. Na ambacho kinanipa raha zaidi ni kitendo cha Daniel kuambiwa ajitenge na Ben, then akakae mbali na wanawake wenzake. Halafu taratibu Daniel akawa anasogea kwa ukuta mnyonge, uso umemshuka. So far kitendo cha Mr. Makofi kugeuka upande wa pili punde mke wake alipokuja kumwaga ili aweze kuondoka na shosti yake ni dalili tosha za dharau kwa mkewe, na hii ni ishara nzuri kwa huyu mwanamke ambaye amehisi kumpenda Mr. Makofi na atampenda, sijajua, lakini kwa sababu either anaweza akauawa, so I don't know, next episode itazungumza zaidi. Muda huo nimefurahishwa na kitendo cha Ben kushuhudia live bila chenga mauzauza ya sweta, na najua akili itakuwa imemsogea kupitia tukio hilo, ila tuwe makini, Ben anaweza kubadilika, huyu sio kumwamini kabisa. Ila moja kati ya kitu ambacho nimefurahishwa nacho ni Daniel kushuhudia Ben akisema kachanganyikiwa, maana walimtenga sana Daniel wakiamini mambo yatajipa, lakini bado ni mtihani mzito. So nimeona Mr. Kishoka akishuhudia conversation au mazungumzo ama yale mauzauza ambayo Ben alikuwa akiyashuhudia kwenye sweta kupitia runinga yake ya Shoka kwa kuona tukio zima live bila chenga na nimefurahishwa sana ni kitendo. By the way, hongera sana kwa kuwa na perfect editing kutoka kwa Emidizo VFX, hongera sana. Anyway, finally nijuze, unadhani ni nani wa kuweza kuitafsiri lugha ambayo RK alikuwa akiisikia kwa Mr. Kishoka? Unajua ni kitu gani ambacho RK atafikiri kwamba Mr. Kishoka alikuwa anazungumza? Muda huo unadhani huyu mwanamke atafanywa nini na shosti mwenzake ambaye ni mke wa Mr. Makofi? Drop comment yako ukinijuza maoni yako kuhusu maswali hayo, then mimi nipo hapa kupokea maoni yako, kuya like pamoja na kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia kuandika comments ambayo haivunji maadili ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi hufutwa mara moja. See you until the next time. If possible, you may comment by using English language if Swahili is complex to write over you or not, I will respond it effectively. Ciao.